Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tuko mkoani Kigoma kuangazia miradi ya kimkakati na maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Mkoani Kigoma tunaangazia mapinduzi makubwa yaliyofanywa na serikali katika sekta ya afya. Bilioni 30 zimekwenda kuleta mapinduzi katika sekta ya afya kwa kuwekeza katika ujenzi wa hospitali, vituo vya afya pamoja na miradi mbalimbali ya kimkakati katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali, zahanati na vituo vya afya. Dr. Jessica Leba ni mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma, anaenda kutueleza kuhusiana na maboresho yaliyofanywa na serikali. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu mengi yaliyowekezwa na serikali ya awamu ya sita katika sekta ya afya mkoani Kigoma.
Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa na miradi mbalimbali iliyofanyika katika sekta ya afya. Kwa mkoa wetu wa Kigoma tuna jumla ya vituo 307 ikijumlisha hospitali, vituo vya afya, polikliniki pamoja na zahanati. Lakini katika miaka hiyo mitatu tumepokea zaidi ya bilioni 25 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi, lakini pia tumepokea zaidi ya bilioni 5.9 kwa ajili ya vifaa tiba, ambapo miradi yote ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji ikijumuisha hospitali za wilaya katika halmashauri zote 8. Tulikuwa na hospitali tatu tu, lakini sasa hivi tuna kila halmashauri na hospitali yake ya wilaya. Lakini kuna maboresho makubwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ambao ni mengi na makubwa sana yamefanyika, ikiwepo huduma, lakini pia miundombinu ya utoaji wa huduma pamoja na vifaa tiba. Nikianza hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni ambayo tuna jengo la wagonjwa wa dharura jipya, tuna jengo la wagonjwa wa nje, kuna jengo la mkoa la damu salama, na yote haya yapo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji na mengine yameshaanza huduma. Kuna jengo la kuhifadhia maiti, kuna jengo la kutakasa mikono, lakini kuna oxygen plant ambayo ipo na inafanya kazi, na tuna CT scan ambayo inatoa huduma ikiwepo kwa Tanzania na wananchi nje ya Tanzania, tunaita medical tourism, na imesaidia sana katika kuboresha mapato ya hospitali ile. Lakini pia kuna kusafisha figo na huduma zingine na maboresho makubwa katika ukarabati wa ofisi za utawala, lakini pia wodi mbalimbali za huduma. Lakini kama ambavyo nimesema tuna hospitali za wilaya katika halmashauri zote na majengo mbalimbali ya wagonjwa wa dharura kama ICU, EMD ambazo zipo katika maeneo mbalimbali. Lakini tuna kituo maalum cha utoaji wa huduma za dharura kwa wagonjwa maalum, magonjwa ya milipuko kama Ebola na mengine, kipo katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Lakini pia kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika vituo vya kutolea huduma za afya, vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini pia tumepokea ambulance mbalimbali katika halmashauri zote kwa ajili ya utoaji wa huduma. Tuna jumla ya ambulance 32 katika mkoa mzima na 8 tumepokea juzi tu. Lakini pia magari ya usimamizi shirikishi, lakini pia vifaa kama vya uchunguzi maalum wa kifua kikuu pamoja na ukoma, ambavyo hizo mashine hazikuwepo kabisa katika mkoa wetu wa Kigoma. Sambamba na hilo, kuongezeka kwa idadi kubwa ya watumishi katika mkoa wetu wa Kigoma. Tulikuwa na shortage zaidi ya asilimia 70 ya watumishi, lakini sasa hivi tunavyoongea ni asilimia 67. Tumepokea zaidi ya watumishi 948 kwa kipindi hichi cha miaka mitatu. Kwa hiyo ni watumishi wengi sana ambao wamesaidia katika kupunguza hilo. Lakini pia tumepokea zaidi ya mashine za x-ray 8 ambazo zimewekwa katika hospitali za wilaya, lakini pia zimeenda mpaka hospitali na ni vituo vya afya ambayo haijawahi kutokea. Sambamba na hilo, kuna uboreshaji mkubwa kwenye utoaji wa huduma za dharura kama ambavyo nimesema, upatikanaji wa ambulance, lakini kuongezeka kwa vituo vya kutoa huduma za dharura za upasuaji katika mkoa wetu. Tuna vituo sasa hivi 39 ambavyo vyote vinatoa huduma hizi za dharura katika mkoa wetu wa Kigoma. Hayo ndio mafanikio makubwa yaliyofanyika katika mkoa wa Kigoma. Tuna vituo jumla 307, vilikuwa 286. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu vimeongezeka vituo hivyo na vimekamilika, vinatoa huduma, na miradi zaidi ya 50 ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji ambayo nayo itaongezea kwenye hiyo idadi vitakapokamilika, kwa sababu tunahesabu vile ambavyo tayari vina usajili na vinatoa huduma. Katika hivyo vituo 39 vinatoa huduma za upasuaji wa dharura ya pamoja na utoaji wa damu salama katika hivyo vituo, ambavyo Yaani katika Tanzania kwa Kigoma ndio ina vituo vingi sana vya kutoa huduma za dharura kwa kina mama. Na hilo imesaidia sana kupunguza vifo. Nakumbuka mwaka 2021 tulikuwa na vifo 119, lakini mpaka tumefika mwaka jana vifo vya mama ni 76. Na mwaka huu tunavyoendelea ndio vitashuka hata chini ya 50. Kutokana na hayo maboresho makubwa, upatikanaji wa ambulance, mafunzo kwa watoa huduma mbalimbali, lakini pia kuongezeka kwa watoa huduma wenye utaalamu au zaidi ya 900 katika mkoa wetu. Kwa kweli kutokana na maboresho makubwa ambayo yamefanyika, watumishi wanaopangwa zaidi ya 90% wanafika katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwanza kuna nyumba za watumishi katika hiyo miradi ambayo naongelea, kwa hiyo mazingira ya kuishi yapo vizuri, lakini vituo vya kutolea huduma za afya mmeona wenyewe, majengo yako mazuri, mapya na vifaa. Kwa hiyo asilimia hiyo ndio taja wakiletwa wanafika na kuanza na kutoa huduma, na hata ile kiwango cha kuhama kimepungua sana kwa mikoa hii.
Serikali ya awamu ya sita imeboresha huduma za mama na mtoto mkoani Kigoma, ambapo vituo vya afya 32 vinatoa huduma ya upasuaji ili kusaidia mama wajawazito wenye uchungu pingamizi kufanyiwa upasuaji pale inapolazimu. Hivyo uwepo wa huduma bora za afya kumepunguza vifo vya mama na mtoto, kama wanavyokiri baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma walionufaika na huduma bora za afya.
Nilifikishwa kituo cha afya Jumatatu asubuhi, nikawa na uchungu. Nilipofika hapa machungu yakawa yamekata. Kwa hiyo madaktari waliendelea kunipambania mpaka usiku, lakini sikubahatika kujifungua mpaka Jumanne yake mchana. Madaktari wananipima, wananiuliza shida ni nini, nawaeleza, wanaendelea kunichunguza mpaka usiku ukaingia tena mwingine. Majira ya saa 2 uchungu ndio ukaanza kuchanganya. Basi nilimuita daktari mara moja, akawa amefika, akanichukua akanipeleka chumba cha leba. Baada ya dakika kadhaa chupa ikawa imevunjika. Akasema haya, njia imefunguka, karibia tunapokea mtoto. Nilijitahidi niwezavyo kusukuma mtoto lakini ikawa imeshindikana. Daktari alipambana sana kwa ajili yangu lakini ikawa imeshindikana. Chupa ilivunjika majira ya saa 4 usiku. Akasema tusubirie mpaka saa 9 Mungu atafanya. Hakulala usiku kucha, daktari yuko anapambana na mimi ananiangalia. Lakini mpaka saa 11 mtoto hakuwezekana kutoka. Saa 12 wakawa wamenipeleka chumba cha operation. Nilipofika kule madaktari wakawa wamenizingira, wakasema mwambie Mungu unachotaka kufanyie. Nikaomba maombi kweli ya msisitizo, nikamwambia Mungu nataka unifanyie mimi ndani ya hiyo operation nitoke mimi na mtoto tukiwa wazima. Na uwasaidie hata madaktari ambao wananisaidia kunizunguka na kunihudumia kwa ujuzi wao wote nitoke salama. Nikamaliza maombi, daktari naye akamshukuru Mungu. Basi nikapoteza fahamu, nikawa wamefanyia operation. Wakachukua mtoto wa kike mpaka nilipozindukana mchana wa majira ya saa 9. Nawauliza mtoto wangu na mume wangu wako wapi? Ndio kilikuwa cha kwanza kuuliza. Akasema tulipata mtoto wa kike na mume wako na mimi kuanzia asubuhi leo tumekufanyia operation, hayuko mbali na mazingira ya haya. Akawa amemleta dirishani, nikamwona kwa mbali japokuwa nilikuwa naona giza giza. Lakini nikawa nimemuona na yeye, nikamuona na mwanangu. Kwa mimi hizi huduma za hapa kwa kweli kwa ujumla nimezipenda sana. Yaani madokita ambao wanahudumia hapa wana moyo. Kwa sababu kama wewe ni mwanamke unajua kelele za wanawake. Yaani utamsumbua, atatoka akifika pale umeshamuita tena. Lakini hawasiti kuja kukuangalia, unazungumza nini, unasumbuliwa na nini. Mimi hizi huduma za hapa nimezipenda sana kwa sababu Mungu anawatia moyo wahudumu wa hapa. Hawajivuni kwa chochote kile. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiyo. Zamani kabla hawajaleta huduma ya operation, ni kweli walikuwa wanahudumia. Walikuwa wanahudumia tu, unazaa kama labda saa nyingine matatizo kama haya yamejiinua, haraka sana utafuta gari kukupeleka Maweni au Batisti kwa ajili ya kuhudumiwa zaidi. Mimi naweza nikasema kwamba namshukuru Rais wetu Samia kutusogezea huduma hizi za karibu ambazo mtu alikuwa akihangaika imeshindikana huku anahamishwa kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunapata huduma kiurahisi na mambo yanaenda vizuri. Mungu azidi kumwekea wepesi katika uongozi wake.
Huduma ya hapa kweli iko vizuri, wanajitahidi kuhudumia wazazi. Kwa kweli hakuna jambo mbaya ambalo mtu anaweza kuwazungumzia. Madokta wa hapa wako vizuri.
Kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuletea Samia wetu kituo cha karibu. Mwanzo tulikuwa tunahangaika sana, tunaenda mbali, sasa hivi tunakuja hapa karibu. Kweli wanesi wa hapa wako sawa, wadokta wako sawa, wanajitahidi sana.
Kwanza kabisa namshukuru Dr. Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kupata jengo kubwa kama hili lenye wodi ya wazazi pamoja na chumba cha upasuaji. Mwanzoni huduma hazikuwa nzuri sana kwa sababu tulikuwa tunapata tabu kwa wamama wenye uchungu pingamizi wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Inabidi tuwape rufaa kwenda hospitali ya mkoa Maweni. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais wetu, ameturahisishia, huduma zimekuwa nzuri. Tumepata jengo la upasuaji ambalo liko hapa karibu, tunaweza kuwasaidia mama na watoto kuwavusha salama. Lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuletea vifaa tiba pamoja na dawa katika kituo chetu cha afya Gungu. Kwa sasa wagonjwa wetu wanapata huduma nzuri, pamoja na kwamba tuko watumishi wachache, lakini tunajitahidi kwa uchache wetu, tunafanya kazi vizuri. Tunashukuru sana. Sasa hivi angalau mambo yamekuwa rahisi, tunaweza kuwasaidia mama na watoto kujifungua salama na kupata huduma za dharura hapa hapa karibu bila kwenda mbali.
Dr. Boniface Manditi ni mganga mkuu wa wilaya ya Uvinza, anaeleza maboresho ya sekta ya afya yaliyofanywa na serikali wilayani humo. Huku mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Uvinza akikiri serikali kutoa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya hospitali na maboresho ya huduma za afya pamoja na ununuzi wa vifaa tiba.
Kwa ujumla mpaka sasa katika wilaya tuna jumla ya vituo 49 vya kutolea huduma za afya ambavyo ni vya serikali. Kati ya hivyo hospitali ni moja, vituo vya afya viko vitano na zahanati ziko 43. Hali ya utoaji huduma katika wilaya yetu kwa sasa hivi imeimarika sana, kwa sababu bado maboresho makubwa ya huduma za afya yanaendelea kufanyika kwenye vituo mbalimbali vya kutolea huduma. Tukichukulia mfano kwa miaka hii michache ambayo mitatu minne ya nyuma, tumeweza kupokea fedha nyingi sana katika uboreshaji wa vituo vya afya na zahanati. Nikikumbuka kuna shilingi milioni 150 ilikuja kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati tatu, nazo zilishakamilika na zikaanza kutumika. Lakini mwaka jana pia tulipokea fedha kama hiyo hiyo milioni 150 kwa ajili ya kuboresha zahanati tatu, ambayo mpaka sasa moja imeshaanza kutumika, lakini mbili ziko katika hatua za mwisho za umaliziaji. Lakini sio hiyo tu, tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Rukoma shilingi milioni 500, ambacho nacho kipo kwenye hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji, baada ya siku chache kitaanza kutumika. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Sunuka. Hicho nacho kipo mwishoni kabisa, kitaendelea kutumika hivi karibuni. Lakini tukirudi hapa hospitali ya wilaya, ni kama vile mganga mfawidhi alivyokwisha elezea, kuna hela nyingi sana zimepokelewa kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya afya, ujenzi wa majengo, ununuzi wa vifaa tiba, ambavyo vyote hivyo kwa ujumla wake vimefanya huduma za afya kuboreshwa katika wilaya hii ya Uvinza.
Na vipi kwa upande wa huduma ya mama na mtoto?
Kwa upande wa huduma ya mama na mtoto, nafikiri ndio kipaumbele kwa sasa, kwa sababu hata hivyo vituo vyote ambavyo vinaletewa fedha kwa ajili ya uboreshaji, mlengo wa kwanza ni mama na mtoto. Kwa hiyo kwenye hilo pia serikali imejitahidi sana kufanya maboresho kwenye hilo, kwa sababu ni changamoto kubwa ya wilaya yetu ni jiografia. Jiografia yake sio rafiki sana, kwa sababu mimi nikikwambia tu umbali wa kutoka hapa mpaka kituo changu cha mwisho ambacho kinaitwa Kalia, kuna umbali wa kilomita karibu 380 kutoka hapa. Kunaweza kuona sasa jinsi Wananchi wanavyofikiwa kule, serikali inajitahidi kuwafikia wananchi kwa sababu kule wamejenga kituo cha afya kizuri kabisa na kina mashine nzuri kabisa na watu wanaendelea kupata huduma. Licha ya barabara ya kufika huko kidogo ina changamoto, lakini tunajitahidi kutoa huduma kwa kiasi kizuri kabisa.
Mpaka kufikia sasa takriban shilingi bilioni 3.29 zimeshatumika katika maboresho ya hospitali hii na majengo takriban 8 tayari yameanza kutoa huduma kwa wagonjwa waliopo katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza na majengo takriban 6 yapo katika hatua ya umaliziaji. Kwa kifupi tu ni kwamba majengo ya OPD, jengo la maabara, jengo la mionzi, jengo la huduma ya kina mama ambao ndani yake kuna huduma za upasuaji, na pia jengo la utawala, jengo la kufulia nguo, nyumba ya watumishi, jengo la kuhifadhia dawa na wodi 2 kwa ajili ya wagonjwa tayari zimekamilika na zinatoa huduma. Na kwa sasa hivi tupo katika hatua ya umaliziaji ya jengo la huduma za dharura, yani EMD, jengo la upasuaji General Theater, wodi 2 za upasuaji na jengo la mochwari. Lakini pia kwa kipindi hiki chote tumepata takriban shilingi milioni 500 ambazo zimekuwa directed kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali katika hospitali yetu, ambapo mpaka sasa tuna huduma ambazo zinatolewa kupitia vifaa vilivyonunuliwa katika shilingi milioni 500 ikiwemo X-ray, digital X-ray machine, ultrasound machine, lakini pia tuna standby generator, tuna huduma za mashine za kusaidia watoto kupumua ambazo zipo katika jengo la kina mama. Lakini pia ndani yake tumeweza kuletewa vitanda kwa ajili ya huduma za kina mama vipya vya kisasa takriban 20 na magodoro yake, sambamba na mashine kwa ajili ya kuwahifadhia watoto tunaita incubator, watoto njiti, ambapo wanakuona watoto ambao wamezaliwa katika muda ambao haujatimia. Lakini sambamba na hilo, kwa kipindi hiki chote pia tumeweza kuletewa ambulance mpya na kisasa ambayo imeanza kufanya kazi katika hospitali yetu. Kiujumla, kwa sasa hivi hali ya utoaji wa huduma katika hospitali yetu zinazidi kuimarika kadiri siku zinavyozidi kwenda, kutokana na maboresho ambayo tunaendelea kuyapokea kila siku. Na tutolee tu mfano, tayari tuna vifaa complete set kwa ajili ya huduma ya EMD. Vifaa vyote vimeshakamilika na wataalamu walishaenda katika mafunzo, ambacho tukikamilisha majengo haya huduma hizi zitazidi kuimarika. Lakini wagonjwa wa OPD wanapata huduma, huduma za kimaabara zipo, huduma za kulaza wagonjwa zinaendelea kutolewa kila siku na upasuaji unaendelea kutolewa. Na hata ukiangalia jinsi wagonjwa wanavyozidi kuongezeka, kadiri siku zinavyozidi kwenda wagonjwa wanaongezeka. Mfano, wakati tunaanza huduma tulikuwa tunaweza tukaona watoto wagonjwa 400 mpaka 500 kwa mwezi, lakini kwa tathmini ambayo tunao sasa hivi tunafikia wagonjwa 1500 kwa mwezi tunawaona katika hospitali yetu. Na hata mama ambao wanakuja kujifungulia katika hospitali yetu tulikuwa tunaanza na wagonjwa wa mama 30, 40, lakini kwa wastani sasa hivi tumefikia mama 110 kila mwezi wanaweza kupata huduma ya kujifungulia hapa hospitali.
Kituo hiki tangu mwaka huo nimefika kilikuwa na uwezo wa kuwahudumia wananchi au wanajamii takribani 55,000 kutoka katika kata ya Gungu na kata ya Kibirizi. Tangu hapo kituo kimekuwa kikihudumia wagonjwa wa nje wa kutoka sehemu mbalimbali hususan katika kata hizo mbili, lakini pia kutoka katika wilaya nyingine ambayo ni jirani yetu, wilaya ya Kigoma Vijijini. Kituo kina uwezo wa kupokea wamama ambao wanakuja kujifungua, lakini pia kinahudumia wagonjwa wa nje kama nilivyokutangulia kusema. Pia tuna huduma za wakina mama za kliniki za wakina mama na watoto. Katika mwaka huo nilipofika kituo tulikuwa tunapata changamoto sana ya wamama wanaokuja kujifungulia hapa kituoni, hasa wale wanaopata uchungu pingamizi. Tulikuwa tunapata shida sana. Kwa hiyo tukikutana na wagonjwa wa mama wa namna hiyo, tulikuwa tunawaandikia rufaa kwenda hospitali ya teule ya manispaa ambayo ni Baptist, lakini pia wengine tulikuwa tunawapeleka hospitali ya mkoa Maweni.
Kwa kupitia hizo shilingi milioni 300 tuliweza kujenga majengo matatu ambayo ni jengo la OPD la kisasa ambalo lina sehemu zote zinazotakiwa, lakini pia sehemu ya vyumba vya waganga wa macho, sehemu ya kutolea huduma za meno, lakini pia tukajenga na jengo la maabara la kisasa ambalo lina nafasi kubwa ambayo inaweza ikafanya huduma zote za kimaabara. Lakini pia tukajenga na jengo la kufulia kupitia hizo milioni 300. Baada ya hapo tukaendelea tena kupokea fedha nyingine kwa ajili sasa ya kuendelea kuboresha sasa miundombinu ya kuweka ndani au vifaa tiba ambavyo tutakavyovitumia kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo tulipata milioni tena nyingine 200 ambayo tumeipata mwaka jana 2023. Hizo fedha tuliweza kuzitumia kununua vifaa tiba, tumeweza kununua dental chair au kiti cha meno, lakini tukanunua vifaa tiba vya maabara, chemistry analyzer, urine analyzer, vyote hivyo tuliweza kununua, lakini pia tukanunua na mashine ya kufulia, mashine ya kufulia ambayo na yenyewe pia inafanya kazi. Miaka hiyo hiyo tuliweza kupata pia vifaa tiba ambavyo viweza kutumika kwa ajili ya theater ambayo iliweza kujengwa ilianza kujengwa mwaka 2019. Kwa hiyo tulipata taa kwanza yenye taa bora ambayo inatumika ina theater, lakini pia tulipata mashine ya kutolea dawa za usingizi, tukapata mashine za kuweza ku sterilize au kutakasa vifaa tiba vile ambavyo tunavitumia. Pia tuliweza kupata vitanda ambavyo vinatumika kwenye wodi zetu ambazo zilijengwa, kwa sababu vitanda vya mwanzo tulivyokuwa tunavitumia vilikuwa vimeshachakaa sana. Kwa hiyo kupitia kwenye fedha hizo milioni 200 tuliweza kupata vifaa vingine vya kuweza kuboresha mazingira sasa ya ndani kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wagonjwa wetu katika hali inayotakiwa na kwa ubora unaotakiwa.
Kwa sasa kituo kina uwezo wa kuhudumia watu wangapi ukilinganisha na 2019?
Mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa takribani 65,000 ambao hao wote wanatoka katika kata mbili za Gungu na Kibirizi, lakini wengine wanatoka kwenye wilaya jirani ambayo ni Kigoma vijijini au Kigoma DC. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuwahudumia wamama 24 kwa wakati mmoja.
Hii ndio serikali ya awamu ya sita na huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan anayetekeleza kwa vitendo uboreshaji wa huduma za afya ndani ya miaka mitatu madarakani. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.